Kida Kido, mambo? Yeah, so nimekuja kwenye video hii safi, J Fashion, safi kabisa, karibu. Kwenye hii video nimekuja kuzungumzia swala la usafi, lakini nataka niende kwenye usafi wa mioyo yetu. Maana tumefocus sana na usafi wa miili yetu. Nafikiri ni jana niliweka mistari ambayo Yesu aliwajibu wale Mafarisayo waliokuwa wanamshtakia kwamba mbona wanafunzi wako wanakula bila kunawa mikono? Akawaambia wakila bila kunawa mikono uchafu utaenda tumboni na utaenda chooni. Hiyo haimtii mtu unajisi. Kinachomtia mtu unajisi ni usafi wa moyo au uchafu wa moyo, yaani ndani ya moyo mtu anachokisema, mtu anachokizungumza, huko ndiko yanakotoka matukano, chuki, wivu, uongo, uzinzi, usherati. Hayo ndio yanamtia mtu nini? Uasherati wa mtia mtu nini? Unajisi. Sasa najua mmefocus sana na kucha, nitakuwa mchafu, sawa, nitakuwa nanuka, but hayo ni mambo ya mwili ambayo anyway tufanye mimi ni mchafu, kucha zangu zina nini? Nikitawaza zinabaki na uchafu, si ndio? Alafu nakula, maana sina, nakula mwenyewe uchafu wangu. Huo unakuathiri vipi wewe? Unakuathiri vipi? Lakini angalia wewe unapokuwa na chuki, unapomtukana mtu, unapomnenea mtu maneno mabaya, unapomfanyia mtu ubaya, inamwathiri binadamu wenzio. Kwa hiyo yupi bora, mwenye uchafu wa mwili au mwenye uchafu wa moyo? Hebu labda mnijibu hapo tujue. Wewe kwako kipi bora? Mi kwangu mimi bora usafi wa moyo na uchafu wa mwili. Lakini naona hapa wengi mmefocus kwenye uchafu wa mioyo na usafi wa miili yenu. Tuko vice versa, tuko dunia mbili tofauti. Tuko dunia mbili tofauti wenzangu. Nyie usafi wenu ni wa miili yenu, right? Lakini mioyo yenu mmekalia chuki, kutukana watu, kuwanenea watu vitu vibaya, kuwafanya watu wajisikie vibaya, yani huo ni uchafu wa moyo. Na tumesema kwenye moyo huko tuko kwenye dunia mbili, kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru, ulimwengu wa shetani na ulimwengu wa Mungu. Sasa wewe mwenzangu uko wapi? Hem, tuanzeni kwanza na mioyo, tutoke huku kwenye miili huku. Ukila kitu kichafu kitaenda tumboni, kitaenda chooni, na wala hakimwathiri mtu yoyote, ni uchafu wako mwenyewe umekula. Sasa usafi wa mwili na wa roho na uchafu wa roho, hii imekaaje? Unafahamu hicho kitu? Unakizingatia? Nyie mnaongelea usafi, ndio naongea na nyinyi hapo. Mmekalia usafi usafi. Haya, nami nimekuja sasa tuongee sasa usafi wa mwili, usafi wa roho. Alafu nilivyowakomesha, yani kucha ndo zinazidi kuwa ndefu, si kama umegundua hiyo. Yani Joyce Kiria yuko mmoja tu original. I love me jamani, Joyce Kiria yuko mmoja. Umeona hii kucha sahihi ya safari hii eh? Safari hii nimeweka komesha kabisa. Then come here, let's talk. Usafi upi we unaongelea, wa mwili eh? Sawa, nakula uchafu, mimi mchafu, but wa mwili ambao unakula tumboni kwangu unaenda chooni. Vipi wewe? Wewe uko hapa umejaa chuki, unasambaza chuki.
Eh? Shetani yeye ni mambo yake ni ya chuki, mambo yake ni matukano, mambo yake yani, shetani yeye kazi yake ni kuharibu na kuua na kuangamiza. Lakini upande wa Mungu kuna upendo, kuna uzima, kuna kujenga. So where are you? Uko wapi? Uko wapi? Ndio hivyo, yaani wakati kucha zinazidi kuwa ndefu, let's talk now. Wakati kucha zinazidi kuwa ndefu, let's talk, let's talk here, let's talk. Yani ndio zinazidi kuongezeka urefu, then let's talk. Shetani amejaa chuki, ni mtu wa kuharibu, ni mtu wa kuua. Mungu amejaa upendo, ni nuru, ni uzima. Uko upande gani? Tunazungumzia uchafu upi? Wa mwili, wa roho? Wa roho, wa mwili? Yesu alitufundisha uchafu wa mwili wa aidha unakula kitu kichafu, unaenda tumboni, unaenda chooni, wala umuathiri mtu. Yeye alisema haumtii mtu unajisi. Lakini uchafu wa roho umejaa chuki, unaumiza watu, una yani roho mbaya, uasherati, uzinzi, nini, yani sifa za hivyo, karakta zake ndio hizo. Kwa hiyo ndo unataka tunapozungumzia uchafu na usafi tuzungumze kwenye hiyo level. Unaongelea usafi upi? Usafi wa mwili au usafi wa roho? Usafi wa roho au uchafu wa roho? Usafi wa roho ni Mungu, ni nuru. Uchafu wa roho ni chuki, ni roho mbaya, ni matukano. Wewe uko upande gani? Unaongelea nini? Kwanza unaujua huo uchafu wa roho na usafi wa roho, au unajua tu wa kucha ndefu utakuwa mchafu wa kucha ndefu upi? Uchafu upi? Master mwenyewe alishatuambia uchafu wa kucha utakula, utaenda tumboni, utaenda chooni. Shida ni uchafu wa roho uliojaa chuki, uliojaa roho mbaya, uliojaa haya matakataka haya ambayo yanatoka rohoni. Ukiangalia the hate, Chuki kubwa iliyoko huku kwenye hizi social media ni uchafu wa mioyo. So safisheni mioyo kwanza. Haina tofauti na ile unataka unahangaika na kijibanzi wakati wewe kwenye macho yako mna boriti. Mna boriti. Kabati umepotelea wapi my brother? Huh? David Kabati nakuona. Amen. Haleluya Kabati. Hebu kakaangu tuongee kweli, uchafu wa mwili na uchafu wa roho, kipi jamani ni bora? Wewe unaonaje? Uwe na mtu ambaye ni mchafu wa roho, mwenye chuki na wewe, anaweza kuwekea hata sumu. Mtu ambaye ana uchafu wa roho atakufanyia roho mbaya vitu, yani anatamani hata akuone umekata roho. Lakini uchafu wa mikono ya mtu, yeye anakula huo uchafu, wewe unakuhusu nini? Na akila uchafu unaingia tumboni, unaenda chooni then. Kwa hiyo kuna vitu vya kijinga. Nilishare video ile ya waziri wetu wa elimu, nililia sana, nililia sana ile video yake. Ukisikiliza vizuri, kama una akili kubwa, utagundua kwa nini nchi hii tuna wajinga wengi. Fuatilia vitu vya kijinga jinga ambavyo havina maana yoyote. Kila siku umekaa unachungulia peji za watu kuangalia huyu anaonekanaje, kaweka nini, kaweka nywele gani, kanyoa kipara, kaweka kucha gani. For what? Inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Seriously, mimi nikija kwenye social media I'm coming kupata knowledge au kushare my knowledge, kuuza brand yangu. This is the Joyce Kiria The only one. Joyce Kiria ni mmoja tu dunia nzima. Hivi hivi unavyoniona na makucha yangu, that is my branding. Hiyo ndio brandi yangu, hakuna Joyce Kiria mwingine. Huyu huyu ndo nataka hivi hivi muonekano wangu huu, lakini najua la msingi ambalo ninalo ni my gift. Unapoenda kwenye chungwa au kwenye mwembe, unaenda kutafuta fruit, unaenda kutafuta chungwa, uchume chungwa ule au uchume embe ule. Na mi najua wanaokuja kwenye platform zangu, either ni mwanamke ana shida na kazi, atakuja Wadada Center atapata kazi. Kuna mwanamke ambaye amezingirwa na mfumo dume, hawezi, yani hapumui. Hivi unajua kuna mfumo dume umewakandamiza wanawake, hawapumui, hawahemi, lakini akija kwangu hapa, anajua jamani, yani anatoka anapata mwanga, anapata nuru, anaishi maisha yake, anaanza kujitafuta, anaanza kujitambua, so anapata zile empowerment. Sasa hizo hazihusiani naonekanaje, ninavaaje, ninawekaje kucha, ninawekaje nywele. That is not important. Muhimu kwake ni vile ninavyomfungua fahamu zake, anapata kujitambua na kuishi maisha yake free kwa uhuru. Au ambaye hana kazi anapata kazi, anaendeleza maisha yake. Hiyo ndio mimi, that is me. Kwa hiyo najua anybody ambaye anahitaji kunufaika na gift ambayo Mungu ameweka ndani yangu, wala hana muda wa kuniangalia mimi ninaonekanaje, nafanyaje. Kwa maana nasema hakuna kinacho mimi kitakachonizuia. Yaani mimi siwezi kuwa in a certain way ili nikupendeze wewe, ili nikuattract wewe, ili wewe unipende. I don't need that. Mimi nahitaji kudeliver my gift hapa duniani. My gift is to free women from these traditionals ambazo zimesha ni za ukandamizaji. Mwanamke anayepigwa atoke kwenye mahusiano ya vipigo. Mwanamke ambaye hana kipato tegemezi aanze kujitegemea, aanze kujijenga. That is my gift. And kucha zangu zitamsaidia nini? Mwanamke anayepigwa kucha zangu mimi zitamsaidia nini? Haziwezi kumsaidia. But my knowledge, through my awareness, atapata, atajua afanye nini, atajua aanzie wapi. Mwanamke ambaye anasema sina kazi, nianzie wapi? Namwambia njoo Wadada Center. Hangaiki na my nails, anahangaika na fursa ninazomuonyesha, pita hapa, pita hapa, pita hapa, uende. So I'm coming to this social media to sell my gift, kuuza gift yangu, kuonyesha Mungu ameweka kipaji gani ndani yangu. Hizi decoration ninazojifanyia, it is for me, not for you, not for anyone. It is for me. Na najua sihitaji kujiweka katika namna ambayo watu wanataka nijiweke ndio mimi wanikubali. I don't need that. Kwa sababu najua nilichokibeba kuna watu wanakihitaji. Hawatakuwa wote, but there is certain people ambao wanahitaji my gift, wanahitaji gift yangu niliyoibeba. They will always come. You know? Na hizi gift ziko tu kama fruits. Unajua sio kila fruit inapenda kila mtu. Yaani huwezi kuwa unapenda fruits zote. Utakuwa unapenda embe, kuna mwingine anapenda nanasi, kuna mwingine anapenda ndizi, kuna mwingine anapenda, you know? Kwa hiyo pick that one ambayo wewe unaipenda. Ile ambayo huipendi wachana nayo. So mimi that is how I project hizi, yani hizi si niiteje, yani movement zetu ama gift zetu tulizona, let's put kama gift zetu. Kila mtu ana gift yake. Kwa hiyo gift yako inaweza ikawa ina certain people ambao wanaielewa, wapo kwa ajili ya hiyo. Hata ya kwangu ina watu wake. So ukijua hivyo, huhitaji kujiweka kwa namna fulani kwa ajili ya kuwa please watu. You don't need to please people. Wale walio wa kwako watakuja tu. Bwana David, usianze kunichekesha bwana. Choo ni kichafu lakini tunajifungia ndani yake na harufu yake, imagine. We Devi wewe. Devi ujue wewe una akili. Choo ni kichafu lakini tukiingia tunajifungia mo.
Na ile harufu yote unaipata. Alafu hapa tunataka kujifanya eti wasafi. Mchafu, usafi, utakuwa mchafu, unakula uchafu, sio uchafu. Jamani, huo mwili wenyewe ni mchafu. Unajua sisi we are spirit. Tunaishi kwenye hii miili. Sisi we are spirit, na kitu muhimu cha kuangalia, it is your spirit, not your body. Your body is dirty. Mwili wako ni mchafu, kama huo uchafu unaozungumza, we are dirty. Hizi usidanganyike na hizi tunavyo, yani huu mwili ni, yani wewe fikiria tu kwanza, ukilala ukiamka asubuhi, jinsi ambavyo kabla hujaswaki, kabla huja, unaoga kila siku, lakini angalia jinsi ambavyo mwili wako. So tuache kudanganyana. Huu mwili unatudanganya vitu vingi, unatudanganya na mengi. Hakuna usafi. Huu mwili ni mchafu. Mwili ni mchafu. Thank you my brother Kabati, umenikumbusha kitu kikubwa sana. Tunajifungia chooni ambako ni kuchafu, na hiyo harufu yake bado tunabaki nayo, alafu hapa unataka kujifanya msafi. Na usafi gani bana? Usafi ni roho. Uwe na upendo, usiwe na chuki. Uchafu ni kimtokacho mtu. That's what I was telling them. David, uko vizuri sana. I salute you my brother. Uchafu ni kimtokacho mtu, sio kimwingiacho mtu. Ukila uchafu utaingia tumboni, then utaenda chooni, life goes on. Lakini kimtokacho mtu, unapoanza kuonyesha chuki, unapoanza kutukana watu, unapoanza hayo ndio sasa yanayotoka kule rohoni, ndio yanayotoka kwenye spirit yako, ambayo hiyo ndio Mungu aliumba kwa sura na mfano wake, na tunatakiwa kuishi kwa kufuata matendo ya kimungu, ya nuru, ya upendo. Lakini tuko na matendo ya shetani, ya giza, ya chuki, ya kuharibu, kuambia watu vitu vibaya, kimtokacho mtu. That is the issue. Huo ndio unajisi ulipo jamani. Thank you so much. Nashukuru sana na Devi, umenifurahisha kweli kweli kwenye hii live. Yeah. Na nawashukuru kwa si niseme kunisikiliza, lakini tumalize tukubaliane kwamba hii miili ni uchafu. Hii miili ndio maana inazikwa ardhini, huendi nao kokote. Na umekula kitu kichafu kinaenda tumboni, kinaenda chooni. Huu mwili wako ni mchafu tu, na uchafu tunakula sana, tunakula matakataka mengi tu, mengi tu tunakula, especially tena dunia kadiri mambo tunasema sasa hivi, yani sio kama bibi zetu na mababu zetu walikuwa wanakula vitu organic. Wewe unaangalia eti uchafu ambao ni mikono, si umebaki kwenye mikono, si umebaki kwenye kucha, unakula sumu. Achilia ambao uchafu wa nini, unakula sumu. Tunakula sumu kwenye hii miili, ndio maana hata saa hizi umri wa kuishi unazidi kupungua. Kwa hiyo hii miili ni michafu na inaenda ardhini, ndio maana kwake ni ardhini. I'm telling you, dili na moyo wako, dili na kile kinachokutoka, maana hicho kinatoka moyoni. Sasa kinachotoka moyoni kikoje? Kimejaa upendo, kimejaa chuki? Hiyo nakuachia wewe utafakari. That was what my message, naweza kusema hiyo ndio message yangu kubwa ambayo nilitaka niseme kwenye hii video, ili kwa wenye akili watajitafakari na kuacha upumbavu wao wanaojiexpose, kwa sababu we just expose our ignorance, kujaribu kutafuta usafi ambao hauna maana yoyote. It is useless. Usafi upi wa mwili? Mwili upi unaozikwa ardhini? That is useless. That is nonsense. Umekalia kabisa, yani umeshikilia bango, uchafu wa mwili ambao ni uchafu, mwili wenyewe ni uchafu tayari, na kwake ni ardhini. Hebu tudili na roho, roho ambazo ndo zinaenda afterlife. Ogopa yule ambaye anaweza kuua mwili na kuiangamiza na roho. Huo ndio uchafu wa kuogopa. So make sure roho yako iko vizuri, moyo wako uko vizuri. Huo ndio usafi wenye thamani, kwa sababu after this life tunaenda kwenye maisha mengine ambayo tukiwa na mioyo misafi tumeahidiwa kwa imani kwamba tutakwenda sehemu salama. Lakini unaendekeza uchafu wa moyo, unajidanganya kwamba wewe ni msafi, Usafi upi sasa? I think kuna kitu utakuwa umejifunza. Haya guys, muwe na wakati mwema. Kwetu huku Tanzania ni usiku. I don't know kama wote mlioko hapa mko TZ, but kwetu ni usiku, nami niwaage usiku mwema. Haya, tutaendelea kukutana kwenye hizi harakati ambazo my big picture, jamani, harakati zangu ni za kuwa free wanawake watoto kwenye mila kandamizi. Hizi ni mila kandamizi za, yani mila ambazo zinamfanya mwanamke asiwe yeye. Yani kama hivi mnanichokonoa chokonoa just because nimependa kuweka my nails ndefu. Na urefu unazidi kuongezeka ndugu zangu, urefu bado. Sasa hivi kuna baadhi wameanza kunielewa, wanasema sasa weka refu mara tatu ya hizo. I'm telling you, yaani zinazidi kwenda ndefu. Kadiri mnavyoongea ndo mnazidi kunipandisha nani, zinazidi kwenda, hazikuanza ndefu hivi. Kama unafuatilia details utagundua hizi za safari hii, hizi ni kiboko kabisa. But nafanya hivi kwa motivation ya urembo. Ndio maana hata ukikuta naongea, fuatilia video zangu utakuta naongea sana na mikono. Yani it's something ambayo huwa inaniongezeaga swaga ninavyoongea. Yani I like kuongea ehe, kwa sababu ya nini? Ya kucha tu, ndio maana napenda kuongea sana mikono. So ni urembo na upenda mimi, sio lazima na wewe upende. Sasa tupeane hewa, tupumua, yani give me space. Nipe space, umenikaba mtoto wa mwanamke mwenzio kama vile eh? Umenikaba mpaka nakosa hewa, kisa nimejiwekea kucha zangu ndefu. Why? Why please? Na wewe weka ukitaka, eh? Au unaona zinakukera basi just leave and follow. Lakini ukikaa hapa sasa, ndio zinazidi kurefuka. Sasa sijui utafanyaje, kwa sababu Joyce ni mmoja tu. Yaani vile kile kitu unacho nani nacho ndo nafanya zaidi. That is me. Ukasema sijui fokolo fokolo ndo inazidi. Kwa hiyo yeah, I'm sure kuna wanawake ambao wanaelewa kitu gani najaribu kuwasaidia watoke kwenye mila kandamizi za kufungwa fungwa kwenye maboksi za kuishi vile watu wanavyotaka waishi. Why? Kila mtu amepewa free will, kila mtu amepewa willpower yake, kila mtu ana uwezo wa kufanya willpower ni nini? Kila mtu ana utashi wake. So why unataka kunipangia mimi jinsi ya kuishi? Why unataka mimi niishi unavyotaka wewe? Why unataka mimi niweke nails zangu vile wewe unavyotaka? Niweke nywele unazotaka wewe? Nivae vile unavyotaka wewe? Why? You have your willpower and hicho unachotaka mimi nifanye, fanya kwako, na ukifanya kwako inatosha. Yeah? Si ndio? Wewe ni msafi, unajisafisha vizuri, ukatakata, then it is you and it is enough. Happy for you. So why are you here? Piga piga makelele ring about my nails, unanawaje, unasafishaje? That is me. Huh? Kuna mtu alishawahi kuja kukulalamikia kwamba hizi kucha zangu zinamuumiza, zina namna yoyote ambayo, eh? Why? So I'm trying to teach you to give people space waishi maisha wanayoyataka. Period. Ishi maisha unayoyataka. Don't allow people wakupandie pandie, wakutembelee tembelee. I'm telling you, hawa watu ambao walikosa maarifa hawa walio wengi, watu wenye akili hapa, they don't bother. Watu wote smart hawahangaiki na maisha ya mtu, wanakuja atasikiliza kile kwake ambao anaona ni muhimu, ataenda. Na mimi hivyo ndivyofanyaga kwenye peji za watu, napita naangalia kipi kinanifaa, kipi kinanisaidia, naenda. Hayo mengine ambayo hayanihusu hayanihusu, nawaachia. Sasa wale ambao ni mazero brain, Wale wenye akili kisoda wale ambao wanazungumzwa kwenye ile video ya waziri, nimesema muisikilize vizuri mjue kwa nini nchi hii ina wajinga wengi, eh? Wajinga wengi walitokea wapi? It's sad, ni mbaya sana. Ujinga unaleta umaskini, umaskini unaleta chuki, eh? Yaani ujinga, chanzo cha haya machuki na manini kwanza ni ujinga. Ukishindwa Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na kwa kuwa umeyakataa hayo maarifa, na mimi nitakukataa wewe na kizazi chako. Kwa hiyo Mungu pia hataki watu wapumbavu, ndio maana wamemwasi kwa sababu ya ujinga wao. Hawakutaka kufuatilia kujua Mungu alitaka tuishi vipi, tunatakiwa kuishi kwa utaratibu gani. Ujinga. Ndio maana Mungu akasema, kwa kuwa umenikataa, umeyakataa maarifa, na mimi sina mpango na wewe, wewe pamoja na kizazi chako. Kwa hiyo mijitu ambayo ni mijinga, mipumbavu, ni mijitu ambayo iko kwenye, inaogelea kwenye umaskini. Na mtu ambaye anaogelea kwenye umaskini ana chuki kama zote, ana chuki kama zote. Ya sasa sijajua kama kuna namna unaweza kujitoa huko. Yaani ili utoke kwenye hizo chuki inabidi ujielimishe, ujiwekee maarifa, upate mwanga, utoke kwenye upumbavu ili uweze kutoka sasa kwenye umaskini, ujue jinsi gani watu wengine wanajiboresha, wanaendesha maisha yao, wanafanyaje vitu, wanafanyaje biashara, wanafanyaje. Hutakuwa na muda wa kufuatilia nani kaweka kucha fupi, nani kaweka kucha ndefu, nani ananawa atakati, nani anafanyaje. Upumbavu wote ni unafuatiliwa na mijitu mijinga ambayo imezama kwenye umaskini wa kutupa na imejaa chuki na maisha ya watu. So ile video kila siku uisikilize, ikusaidie utoke kwenye umaskini na ujinga, utokane na hiyo roho chafu, roho mbaya ya kishetani ambayo unayo kwa sababu ya ujinga wako wa kutokujua kama Mungu amekuumba kama mtu wa thamani ambaye umekataa maarifa. Ndio maana unahangaika, unateseka. Wewe unataka miujiza, ndio maana uishi kwenda kukanyaga sio vitu gani ili ufanikiwe. No, soma vizuri neno la Mungu. Huyo unayeenda kwake kila siku na yeye anayo hii, ila yeye mjanja kasoma huku, kasoma, kajielimisha, kapata haya maarifa, siri za mafanikio ambazo ziko humu. Sasa wewe kazi yako ni kwenda pale kutafuta shortcut. Akumwagie maji tu sijui na nini, wewe tu ghafla maisha yako yabadilike. Matokeo yake ndio unakuwa na hasira na maisha ya watu. Sasa guys, that is the big picture. That is the big picture. Ujinga unaleta umaskini, umaskini unazaa chuki. Kwaheri.